Sawa sawa, sasa tunakwenda bado sambamba na naamini unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu mbalimbali na umeshapata uhondo wote wa taarifa hizi na unafahamu fika kuhusiana na matokeo ya Simba. Na walikuwa wanacheza siku moja pia na Young Africans ambao na wenyewe walipata matokeo ya kufurahisha. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni na kila mahala ni kutaniana tu, vibweka fulani fulani, kuibua pia ama kufukua makaburi kama vijana wanavyosema. Taarifa mbalimbali pia zimeendelea kuibuka ikiwa ni pamoja nini ambacho kilisababisha Simba kuweza kufungwa na Tanzania Prison, lakini Young Africans pia kuweza kupata ushindi ambao wamekuwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 16, lakini msimamo huo anayeongoza ni Azam mwenye alama 21. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison ambako walipata matokeo yasiyotarajiwa ama wasiyoyatarajia ama wasiyoyafurahia ama ambayo hayakuyafurahisha. Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Club ameweza kuandika jambo kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na nikaona ni vyema pia sababu ni vyema kukufahamisha kile ambacho amekiandika. Sasa matokeo haya ni kweli kwamba hayajawafurahisha viongozi, lakini pia hata mashabiki. Yeye ameandika, ameweka picha akiwa na, unafahamu kwamba Mo kwanza na ile Mo Foundation ni kama taasisi fulani hivi ya kuwasaidia vijana, kuwasaidia watu wenye mahitaji, watoto na watu tofauti tofauti pia. Sijaingia kwa undani zaidi kufahamu vingine ambavyo vinafanyika, lakini shughuli ambazo amekuwa akiexpose ambazo zimekuwa nje kidogo ni kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum, lakini pia kuweza kutoa msaada tu pale ambako mtu ana uhitajio kwa maana ya kufikisha ndoto zake mahala fulani. Hiyo amekuwa akifanya. Yuko na mtoto mmoja amembeba, nadhani ni kutokea kwenye taasisi yake ya Mo Foundation. Akaandika, huyu kijana mdogo ni shabiki wa Simba. Baada ya mechi ameniambia nisihuzunike, tusonge mbele wana Simba, nguvu moja. Huyu kijana mdogo ni shabiki wa Simba, baada ya mechi ameniambia nisihuzunike, tusonge mbele wana Simba. Akaweza kuweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na baada ya hapo pia akaonesha ni kama kuyapokea matokeo, lakini pia akionyesha ukomavu kwa maana ya tukutane kunako michezo inayofuata, motisha itaendelea na kila kitu kiendelea kuchukua na nafasi. Kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo shughuli imekuwa kwa maana ya kilichoweza kuchukua nafasi mara baada ya mchezo alichokiandika mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji. Lakini pia Barbara Gonzalez kama CEO naye pia ameandika kwamba hakuna timu dhaifu, ili mradi inashiriki VPL Vodacom Premier League basi ni timu nzuri. Haikuwa siku yetu, tusonge mbele wana Simba. Kauli ile ile ambayo inaonyesha yote ni kuongeza nguvu, lakini pia kuendelea kuwatia moyo wachezaji ambao wametoka kwenye pambano hilo la kibabe kubwa la nguvu lenye tekniki ama aina ya tekniki pia iliweza kutumika na tukishuhudia mpira ama mchezo wenye upinzani kweli kweli kutoka kwenye timu zote mbili, na mwisho wa siku dakika 90 anayefaidika na matokeo anakuwa ni Tanzania Prison ambaye amekuwa akimpa Simba mara zote, na hii akimpa tabu kwa maana ya kuweza kumfunga katika michezo mingine iliyopita. Nakumbuka msimu uliopita pia hawakuweza kupata matokeo licha ya kwamba alikuwa na toa suluhu, lakini katika mchezo huu ndo ambao wamefanikiwa kuwafunga Simba kunako uwanja wao wa nyumbani, sasa kutumia dimba la Nelson Mandela kama dimba lao la nyumbani. Kwanza tuwapongeze pia kwa maana ya wale wanaohusika na ule uwanja kwa uimara ambao umeendelea kuoneshwa, utulivu ambao umeendelea kuwepo, yote ambayo yameendelea kufanyika. Tumeendelea kuona ubora wa hali ya juu wa uwanja kwa namna ambavyo umeendelea kuwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo umeendelea kutulia, kijani fulani hivi ambayo inasababisha soka kuchezwa. Ni marekebisho machache tu, nadhani ule uwanja utaendelea kuwa bora zaidi huko tunakoelekea. Lakini ambayo yameweza kutokea katika mchezo huo, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, captain msaidizi ambaye ndiye alikuwa amevaa kitambaa hicho na amekivaa kwa siku nyingi sana tangu kuumia kwa John Raphael Bocco, amesema ama namnukuu, anasema hata wangekuwepo tusingeweza kufungwa tu. Nahodha wa Simba kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akieleza kilichoangusha pia na kile ambacho anaeleza pia inawezekana pia kwa muda mrefu bila kucheza kulichangia matokeo ambao waliweza kuyapata kwa maana ya kile ambacho kimeweza kutokea. Tutasikia hapa wakati akieleza mara baada ya mchezo huo. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu kama ambavyo mambo yanakwenda kwamba msimamo wa ligi kuu Yanga wamekaa juu ya Simba kwa tofauti ya alama 3. Hivi ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kuu mara baada ya mechi zote Zilizochezwa Oktoba 22, ambako anayeongoza ni Azam mwenye alama 21 mara baada ya kucheza michezo 7. Nafasi ya pili ni Young Africans aliyecheza michezo 6 na alama 16. Nafasi ya tatu ni Simba ambaye amecheza michezo 6 na alama 13. Biashara United amecheza michezo 7 na alama 13. Dodoma Jiji Football Club amecheza michezo 7 na alama 12. Nafasi ya sita ni KMC ambaye amecheza michezo 7 na alama 11. Polisi Tanzania ambaye amecheza na Young Africans yuko nafasi ya 7 akiwa amecheza michezo 7 ana alama 11. Tanzania Prison wa Jelajela ambao wamecheza na Simba katika mchezo wao wa 7 wenyewe wana alama 9 mara baada ya kucheza michezo yao 7 akiwa nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni Namungo ambao wamecheza michezo 7 wana alama 9. Ruvu Shooting wako nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 7 wana alama 9. Mwadui wako nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 7 na alama 9. Lakini Gwambina Football Club wako nafasi ya 12 mara baada ya kucheza michezo 7 wana alama 8. Lakini nafasi ya 13 ni Coastal Union baada ya kucheza michezo 7 wana alama 8. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar mara baada ya kucheza michezo 7 wana alama 8. Kagera Sugar wako nafasi ya 15 mara baada ya kucheza michezo 7 wana alama 5. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya 16 mara baada ya kucheza michezo 7 na alama 5. Ihefu wako nafasi ya 17 ya pili kutoka mwisho baada ya kucheza michezo 7 na alama 3. Lakini Mbeya City ndio wanaoburuza mkia mara baada ya kucheza michezo 7 wana alama 2 pekee, ndio ambao wako mwisho kabisa mwa tebo hii. Kumbuka timu ziko 18 na huo ndio msimamo kamili wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hapa ambako michezo imekwenda. Timu pekee ambazo hazijafikisha ama kucheza michezo 7 ni Simba pamoja na Yanga. Hao ndo pekee ambao hawajacheza michezo 7, lakini wengine wote wameshakwisha kucheza michezo 7 7, na hivyo ni kama wao wana kiporo. Simba kiporo chao ni dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga kiporo chao ni dhidi ya KMC ambao watakuwa ugenini.
Hakuna tatizo, nafikiri ni game. Wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi tumepata nafasi tumezikosa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kujipanga game zinazofuata. Sidhani, lakini kila mchezaji amesajiliwa Simba kucheza. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni matokeo. Hata angekuwepo kama matokeo yalikuwa ni hivi tungeweza kufungwa tu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunaenda kujipanga kwa game ambazo zinazofuata. Ya, inachangia pia kwa sababu hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo wenzako wanapocheza, wanapokuwa na matokeo, wanakuwa tayari wana confidence kuliko nyinyi ambavyo mnakuwa bado hamjacheza. Umeona? Kwa hiyo makosa leo tumefanya, mwalimu kaona makosa, kwa hiyo ataenda kurekebisha, tufanye vizuri mechi zinazofuata.
Huyu ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wa timu ya Prison amezungumza mchezaji Eliud Asukile ambaye amesema ushindi wao umetokana na heshima yao kwa Simba, ikifuatiwa pia na maelekezo ambayo mwalimu wao aliwapa kutokana na ugumu na aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo.
Amna, si kwamba tulikuwa tumewakamia sana Simba. Sisi tuliingia kwanza kuwaheshimu Simba. Kwanza tunajua kwa uwezo wa Simba ni mkubwa sana, lakini sisi tuliingia kwa kujiamini kwa sababu ya game plan ya mwalimu wetu. Sisi hata ushindi wetu umechangia kutokana na organize ya timu jinsi ilivyo vizuri na game plan ya mwalimu, na ndio maana tumeweza kushinda. Lakini si kwamba sababu tumewafunga Simba kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao. Hapana. Ila sisi leo tumekuwa bora kuliko wao. Ndio maana tumeweza kupata. Ni jambo la kawaida tu kwa sababu sio mechi ya kwanza hii kucheza nao. Kwa organize ile ya timu nzima ndio ambayo imetufanya sisi kuweza kuwazuia hawa. Ndio maana alikuwa kila akijaribu kufanya chochote kile alikuwa anaona bado inashindikana. Kwa organize ya timu yetu jinsi ilivyokuwa, game plan ya mwalimu ndio kitu ambacho kinawafanya kilikuwa kinawachanganya wapite wapi. Mguu naweka kichwa, ukiweka kichwa naweka mguu.